Ndio nifikie ile price yenye na charge mandazi yangu, naangalia vitu kadhaa. Unaona kama mandazi yangu naeka spices, kitu kama cardamom, so siwezi nikauza tu kama yule tu mwenye anapika bila cardamom. Alafu ile unga yenye natumia inanitoleanga ile quality yenye nataka ni specific one, na hiyo inatoka bei ya juu. Kitu ingine tena naangalia my competitors wanalipisha aje. Pia naangalia bei yenye nikiuzia wateja wangu watakuwa wana afford, cause siwezi nikawauzia mandazi bei ghali.
Kitu ingine mu consider ndo nijue vile nita price vitu zangu ni pia bei ya ma competitors, kama wale wase wengine wanauza mtush pale mtaani. Alafu pia ile kitu pia nauza, unajua inalingana, kuna mali naweza kuwa nimepata na do kidogo yet ni kitu kali. Kama kitu ni quality sana, haijalishi ile bei nimebuy nayo, naweza price juu sana. Alafu pia number 2, angalia pia wasee mu tend kutoshanisha wale wasee wanaingia kwa shop yangu. I mean, unaweza ona pia boy ameingia uone na kama mado ujue sasa atatoboka. Alafu kuna mwingine anaweza kama pia alie sana, umwachie hata na bei umebuy nayo.
Saa zingine kujua customer itadepend na ile maybe anakuja na gari kali, kuna wenye wanakujaga mguu. Sasa hapo ndo ina determine bei yako yenye utamuuzia. Kuna customer wakikuja nunue like 100 pieces, hii iko worth it kuliko kuuza maua moja moja, juu akinunua zote in total, calculation yangu ikaingiana vizuri, yani ina faida kuliko nimeuza moja moja. Kabla niuzie customer itadetermine iko kwa nini gani, juu yenye iko kwa price ya nyungu siwezi uza the same na bamboo ama ya baskets ama ya hizi za mbao.
Mi kuangalia vile nitacharge keki, naangalia okay, the amount of raw materials nimetumia, mali customer anatoka, ndio nisi overcharge, the amount of time nimetumia. Okay, naweza kuwa like nime mess up something up, so itabidi nimebuy kitu ingine mpya, so hiyo pia ita make niongeze price kidogo tu. Pia muangalia competitors vile wanacharge vitu zao, pia nisi overcharge customer cause wanatoka around na maybe customer akiona hivyo anaweza hepa. Kiangalia competitors, mi charge keki zangu differently cause hizo raw materials zina cost mob, and according to price ya butter hakuna less ya chini ya 300. So hiyo nikiangalia, naangalia pia vile customer ataweza kutoa do, then pia vile customer anakuweka much on pressure, anataka ikuwe delivered on time, utaangalia how much ataamua kutoa na udeliver on time. Akikuwekea hiyo pressure atakuwa willing kutoa that amount.
Siwezi charge pesa mob because pia unaangalia pia venye pia hao wenye wako hapo hizi saloni zingine wana charge pesa ngapi. Huwezi weka high sana juu pia ukiweka high customer atatoroka. Sasa lazima pia niende around nijue hao wanalipisha pesa ngapi, huku ni pesa ngapi, ndio nijue pia mimi yenye nda charge. Saa zingine inalingana na kenye pia nataka kushukwa. Inabidi nikuchagulie kitu yenye itaingiana na hiyo pesa yako.